Shikamoo baba. Baba. Habari za kazi? Baba, mbona haukuja na maaskari tena kwa ajili ya kumtoa Adrian humu ndani? Maana mpaka dakika hii bado namuona tu.
Naomi, kama ningekuja na maaskari wangekutoa wewe na sio Adrian. Ala,
Baba, sasa mimi nimefanya nini?
mimi nawaza mambo makubwa na ya msingi ambayo umeyasababisha wewe yavurugike, eh? Halafu naniletea minor cases za Adrian. Adrian ananihusu nini mimi kwa sasa hivi eh? Adrian akikaa hapa nyumbani nitapungukiwa na kitu gani? Mzigo mkubwa mkubwa nilionao hapa sasa hivi ni wewe ambaye umekataa kuolewa na watu wa maana, kiasi kwamba umesababisha nipate hasara zisizokuwa za msingi na kukosana na watu wa maana kabisa kabisa.
Baba, sasa kwani mimi nimekukosanisha wewe na nani?
Leo hii Mawazo ananitaka niondoke kwenye jengo la ofisi. Unajua kwamba itanigharimu kiasi gani? Eh?
Rita. Rita. Naomba tuende tukalale chumbani mke wangu.
Ronald,
Naam.
unataka kulala wapi? Kwa sababu kama unataka kulala chumbani unipishe, na kama unataka kulala hapa mimi nikupishe.
Mke wangu. Basi kama wewe unalala hapa, basi mimi naomba tulale wote tu, kwa sababu mimi siwezi kujisikia vizuri nilale chumbani wewe ulale hapa. Naomba tulale wote basi.
Baba, wewe ulitaka mimi niolewe kwa maslahi ya jengo?
Toka ndani ya nyumba yangu. Toka, toka, toka. Toka mbele ya macho yangu, sitaki kukuona. Pumbavu wewe. Ebo, ajuza mkubwa. Utakufa hujaolewa wewe. Ebo. Kwenda zako huko. Hey! Shida sana.
Kikwazo chochote kinachowekwa kwa Mr. Andrew kunihusu mimi kiondoke. Wote wanaopendwa badala yangu wachukiwe, nipendwe mimi. Kikwazo chochote kinachowekwa kwa Mr. Andrew kunihusu mimi kiondoke.
Wote wanaopendwa badala yangu wachukiwe, nipendwe mimi. Kikwazo chochote kinachowekwa kwa Mr. Andrew kunihusu mimi kitoke. Wale wote wanaopendwa badala yangu wachukiwe, nipendwe mimi.
Halo mzee, shikamoo.
Marhaba kijana wangu. Kuna jambo ambalo nataka tuliongelee, tujadiliane kuhusiana na ofisini pale. Lile jengo tunatakiwa tuhame.
Ndio mzee wangu.
Sasa nataka tujadiliane ni eneo lipi ambalo tunaweza tukahamia tofauti na pale tulipo na tukawa tuko sahihi. Kwa hiyo nataka mawazo yako kijana wangu, wazo lako kijana wangu.
Mimi naona jengo letu liko vizuri na hata ukizingatia kwamba furniture zetu ni za kisasa.
Sasa unafikiria tuhamie wapi?
Hatuna sababu ya kuhama.
Hivi kijana samahani, hivi unanielewa ninachokiongelea?
Hapana mzee, sijakuelewa.
Sasa unajibu kitu gani sasa?
Samahani baba.
Nilichokuwa nakwambia ni kwamba pale ofisini kwenye jengo tunapofanyia kazi pale, mwenyewe analihitaji. Sasa nataka tuhame. Sasa wapi unadhani panatufaa?
Popote tu mzee, wewe utakapopapenda sawa tu.
Sasa unajua nataka mawazo yako wewe kama mshauri wangu wa karibu.
Mzee wangu, mbona hata kama tukibaki hapo hapo tu ni sehemu nzuri, alafu pia naona watu wameshapazoea hapo.
Huyo kijana inaonyesha ni mlevi mzoefu, halafu mke wake anamtetea.
Mke wangu.
Ronald, ni nini? Unataka kulala sebuleni ama unataka kulala hapa?
Yaani swala tunaloongelea ni kuhamisha ofisi ile, ofisi ihame pale. Na unapohamisha ofisi kwamba kuna mambo mengi ya kudiscuss ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Alafu yeye ananijibu kile vile vitu. Eh? Kile vile vitu siji. La.
Ha! Changanyake.
Mume wangu, pole. Mume wangu, njoo basi hata upumzike kidogo. Mimi naona hawa kina Ronald hawa watakuchanganya tu, watakuumiza kichwa mume wangu.
Naomba uniache kidogo.
Aya, lala basi wewe hapa. Ah.
Mke wangu basi. Basi, haina shida mke wangu. Wewe pumzika hapa. Mimi nitaenda kulala sebuleni. Haina shida. Ila nakupenda mke wangu.
Kikwazo chochote kinachowekwa kwa Mr. Andrew kunihusu mimi kiondoke. Wote wanaopendwa badala yangu wachukiwe, nipendwe mimi. Kikwazo chochote kinachowekwa kwa Mr. Andrew kunihusu mimi kitoke. Wale wote wanaopendwa badala yangu wachukiwe, nipendwe mimi. Kikwazo chochote kinachowekwa kwa Mr. Andrew kunihusu mimi kitoke. Wale wote wanaopendwa badala yangu wachukiwe, nipendwe mimi. Kikwazo kinachowekwa kwa Mr. Andrew kunihusu mimi kitoke. Wale wote wanaopendwa badala yangu wachukiwe, nipendwe mimi. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba. Vipi, naruhusiwa kuingia?
Kuingia?
Kijana, naona kama umeshtuka hivi, eh? Unajua hiki ni chumba cha wanaume na mimi ni mwanaume. Kwa hiyo usiogope. Haya, tuingie. Eh?
Sina nuru usoni, unikovu moyoni, hata mbele sioni, maji yafika shingoni. Sina nuru usoni, unikovu moyoni.
Naona kama kuna kitu kilikuwa kinachomwa hapa ndani. Eh?
Dawa za mende mzee, si unajua wazungu tena watuletea dawa nyingi tofauti tofauti.
Sasa Adrian, mi nimekuja hapa ili tuweze kujadiliana jambo moja.
Ndio mzee wangu.
Unajua Naomi amefanya upuzi ambao Cheche na Mawazo wananiona mimi kama sio mtu wa maana, na sasa natakiwa kuhama.
Da, pole sana mzee wangu.
Asante. Nimejaribu kuwasiliana na Ronald ili tuweze kushauriana jengo zuri au eneo ambalo lingefaa kwamba tuhamie, lakini sasa naona haeleweki, haeleweki kabisa. Mara nalialia tu, mara matatizo ya kisaikolojia, sijui matatizo gani ambayo yanamfanya ashindwe hata kuja kazini.
Da, hivi sijui kwa nini ndugu yangu Leonard hayupo makini kiasi hicho. Hayupo makini kabisa. Unajua nini mzee? Maswala ya saikolojia watu wanaiga tu kwenye filamu, hayana hata uhalisia. Kwani Leonard amekosa sana umakini?
Ushoga tutasutwa. Nakwambia ipo siku yatatushinda.
Haya, vipi?
Hii ni aje. Njoo kwanza.
Juzi umekuja hapa mwanangu analia. Nikakuangalia nikakwambia kabisa sitaki mazoea na mwanangu. Leo tena nakuona na mwanangu. Juzi nakumbuka kabisa umekuja hapa na mtoto wa Mama Neema, umewachapa wote wawili wanalia hapa eti kisa hao walikuwa wanacheza michezo michafu. Shoga yangu, hatujawahi kucheza michezo michafu tukiwa utotoni.
Tumecheza sana shoga yangu.
We mama wewe. Sitaki mazoea na mwanangu. Tena nilishakwambia kabisa. Ukimuona sehemu yoyote, sitaki mwanangu umguse kwa lolote, kwa chochote. Mimi nikajua juzi tumeshamalizana. Nikajua umenielewa pale ulivyoondoka. Kumbe mwenzangu tena bado una yako. Aya, leo tena wapi na wapi na mwanangu?
Amenishangaza sana.
Kiukweli amekuangusha sana mzee, kwa sababu kipindi kama hiki ilibidi akupe ushirikiano mzuri sana.
Ni kweli unachokisema, lakini namshukuru Mungu kwamba wewe upo na unaweza kunisaidia.
Kuhusu hilo mzee, wala hata usijali. Na swala la jengo nilikuwa ninaona ni vyema tukaenda kupata pale mawasiliano, na uzuri wa watu wa mawasiliano pale, mimi na mawasiliano nao mazuri sana.
Oh.
Yaani hilo mzee wangu lisikupe tabu kabisa. Kabisa usijali.
Oh, asante sana. Hebu wasiliana nao ili uone kodi zao zikoje.
Yaani mzee usijali, nakupa mrejesho leo hii hii.
Adrian.
Na
Asante sana.
pole sana mzee wangu kwa hiki kipindi ambacho ndugu yangu Leonard anashindwa kukupa ushirikiano.
Tena mazoea na mwanangu sitaki. Tumeelewana? Haya, viatu vyake viko wapi? Vipopekwa.
Yaani ni umshukuru Mungu hata huyu mtoto amerudi salama. Sijamkuta na viatu. Sada, huyu mtoto nimemuona kabebwa na lijamaa. Mashaka yangu ni kwamba yule mtu alikuwa hajiamini. Nikaamua kuwafuatilia. Katembea naye umbali mrefu mpaka geto kwake huko chini huko karibia na mafuta ya taa.
Kiukweli unajua mtu anapokosa utu inauma sana na ni mbaya sana, kwa sababu kipindi kama hiki ilibidi awe bega kwa bega na wewe mzee wangu, yaani mshikamane kabisa.
Sasa mimi nategemea kupata mrejesho kutoka kwako kwa kazi hii ambayo nimekupa mapema iwezekanavyo.
Mzee, ondoa shaka, mrejesho nakupa leo hii.
Asante sana. Sasa kijana, ngoja nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa mzee wangu, sawa.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya.
Kamuingiza mtoto ndani.
Habari za saizi?
Salama. Namhitaji mtoto wangu uliyeingia naye huko ndani.
Mtoto yupo huyo?
Idi! Njoo mwanangu. Haya, njoo mwanangu.
Nilitaka tu niangalie naye katuni, maana ameniambia kwamba anapenda sana katuni.
Firauni mkubwa wewe.
Ovyo. Katuni umeambiwa kwa hamna TV. Kamchukua huyu mtoto nikarudi naye nyumbani.
Weidi. Wewe mimi nilikwambiaje? Yaani unabeba bebaje na watu usiowajua? Eh? Aya, naomba uingie ndani haraka.
Anda mwanangu.
Ingia ndani haraka kabla sijakupasua unalia. Nitakupiga bayo mpaka babako mzazi uko nje huko kiuno kimcheze.
Basi shoga yangu. Ngoja nikwambie kitu.
Tena naomba unyamaze.
Ila anachokiongea unajua ni kweli. Huyu bado ni mtoto mdogo sana. Inabidi uongeze makini siku zake kwa mtoto.
Ni ujinga wake tu. Ye mtoto wa kiume anashindaje kujitetea? Yaani anabebwaje bebaje anashinda kupiga hata kelele.
Sasa ngoja haya, asingekuwa matamasha leo, tungekaa sura zetu. Singekuwa tunaongea habari nyingine hapa.
Sikudhani kwa umri wa Idi anahitaji uangalizi, tena uangalizi wa makini. Sasa usiku kama huu kweli jamani, mtoto yupo nje tena na uniform, ndio malezi gani?
Ah, wewe usinifundishe ulezi mimi na mwanangu.
Habari yako? Ya, namba yako ya simu nimepewa na Adrian. Nimeambiwa kwamba mna jengo zuri sana hapo mnalokodisha. Naam. Sasa nilitaka kujua kwamba mnakodisha kwa kiasi gani kwa mwezi. Sawa sawa. Haya basi, nitafika mimi kesho kuliona. Asante sana. Usiku mwema. Asante.
Hivi mume wangu, umeamuaje kuhusu Adrian?
Swala la Adrian kufanyaje?
Mume wangu, si ulisema unaleta maaskari waje wamtoe Adrian humu ndani?
Ni mtoe Adrian kwa sababu zipi za msingi?